Behind the MIC mimi naitwa Chris Favors. Big shout out kwako wewe ambaye muda wote unatenga time yako kutazama SNS. And of course na nachukua time hii kukupa shout out za kutosha kabisa. So leo niko na Ommy Dimpoz kama unafahamu. Tangia jana mmekuwa mkiona taarifa za Ommy kurejea Tanzania na nini. Ikawa so case kama SNS tumtafute tuweze kupiga naye story siku ya leo. Kwanza mzee ni aje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, niko poa.
Pole sana kwa matatizo, nadhani kila mtu anafahamu mengi yaliyokusibu. Pole sana na nikutumie time hii kukupa pole tena kwenye SNS.
Nashukuru sana, nashukuru sana na kikubwa zaidi naendelea vizuri. Yeah, taratibu taratibu, lakini Mungu mkubwa.
Safi. Ommy, nadhani story nyingi sana zimekuwa zikizungumzwa juu yako na nisingependa tuanze tena historia ya jinsi gani uliumwa kwa sababu ni issue ambayo inafahamika sana. So right now I think tungeongea vitu vingine ambavyo kidogo Watanzania wanataka kufahamu. Kwanza nataka kufahamu kwa sababu uvumi ulienea sana mwezi wa 12 kuja mpaka Januari hapa kwamba Ommy na nini, taarifa zikawa zinatoka kwamba mbali na hali mbaya, lakini taarifa za kifo zilianza kuenea. Ushaelewa? Nataka uniambie kwanza, kipindi taarifa hizi nadhani ulikuwa unaziona, pengine hali kwako ulikuwa na hali gani kwa upande wako?
Mimi nachoweza kusema namshukuru Mungu, I'm very strong, na sana sana nilikuwa naifikiria familia yangu zaidi. Nilikuwa wala sifikirii, nisijifikirii mimi kwa sababu nilikuwa naamini Mungu bado ananipenda na anaendelea fresh. Lakini nilichokuwa nafikiria zaidi familia yangu, kwa sababu kuna wengine walikuwa wapati taarifa zangu kwa ukaribu, kwa sababu unajua unaugua uko nje ya nchi. Sasa unajaribu kufikiria, da, hawa watu wakipokea taarifa labda Ommy kafa itakuwaje? Kwa sababu kuna watu wengine wana pressure, unajua kama bibi yangu na nini, unaweza akapokea hiyo taarifa mambo yakawa mengi, unaweza ukampoteza mtu aliyekuwa mzima. So hiyo ndio ilikuwa inanidisturb zaidi, lakini namshukuru Mungu, ilijulikana ni uzushi na wao wakapata uhakika kwamba ni uzushi basi.
Ulienda Mombasa, baada ya hapo ukaenda South Africa, lakini tukapata taarifa tena huko Ujerumani kwa ajili ya matibabu zaidi. Na kipindi kwa South ilisemekana kwamba uko fresh, na mwenyewe ulikuwa kwenye interview ambayo ulifanya uliongea kwamba uko fresh, so right now ulikuwa ni issue ya kwenda kufanya check up na vitu kama hivyo hapo. Lakini ghafla zikarudi taarifa kwamba tena umeenda Ujerumani. Kipindi uvumi unatokea ulikuwa Ujerumani au ulikuwa sehemu gani?
Yaani kwa Ujerumani kweli, na nilikuwa nimeenda kule kwa ajili ya kufanyiwa operation tena nyingine, kwa sababu kuna complication ambazo zilitokea kwenye ile operation ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Lakini ile taarifa kwamba amezidiwa sana sijui nini na nini, kweli nimefanyiwa operation, lakini baada hapo nikawa na heal taratibu, ila taarifa nyingi zilikuwa zinatoka ni kwa ni za uzushi tu. Na unajua siku hizi mambo ya mtu, kila mtu anakuwa na channel yake ya YouTube, anataka kupata pesa kidogo, kila mtu anajaribu kuwa kwenye trending. Sasa inapelekea mtu hata anakaa kujaribu, kwa sababu nimeona kama hiyo taarifa moja, pumzika kwa amani sijui Ommy Dimpoz inakaribia viewers milioni 1. Lakini ukipata hiyo hela ndo nini sasa? Utajenga gorofa? Utafanya vipi? Yani kwa kumharibia mwenzio. Yani nafikiria huyo mtu anafikiria kitu gani? Mimi nachoamini sana sana, utaniongezea uhai tu kama Mungu yupo. Na kwa mitihani nilopitia mpaka safari hii naweza sasa hivi hata kuongea hapa na SNS, it means Mungu mwenyewe amependa niweko. Umeelewa? Kwa hiyo hamna kitu kingine chochote kitakachoweza kunikatisha tamaa. Nachoamini tu Mungu wangu, yeye ndo amepanga niwepo mpaka leo, basi nitaendelea kuwepo.
Sasa baada ya kufanyiwa operation zote South Africa na Ujerumani, ambapo nadhani ndio ilikuwa ni operation kubwa zaidi ambayo ulienda kufanyia Ujerumani, madaktari wanasemaje sasa hali ya Ommy, kwamba sasa hivi itakuwa unaenda kufanya check up au ndio umerudi ni huko mzima kabisa?
Kwa kawaida ukitoka kufanya operation kubwa, check up ni muhimu. Lazima ufanye, lazima upangiliwe, lazima wajiridhishe kwamba uko sawa ni. Lakini nikiangalia hali yangu na nilivyokuwa mwanzo, maendeleo si mabaya, maendeleo mazuri. Kwa hiyo naamini Mungu ataendelea kunishika mkono na nitarudi ile 100%.
So kwa sasa hivi ina maana utakuwa check up kama ulivyosema utakuwa unaendelea kufanya, na nitakuwa tena unasafiri unarudi unasafiri unarudi, au itakuwaje?
Yeah, nafikiri kuna vitu vingine naweza hata kuamua kufanya hapa hapa kama nitahitaji, kama ikitokea kitu chochote, umeona, sababu na medical report na nini. Lakini kuna check up kubwa itabidi niende tena. Yeah.
Nakumbuka baada ya operation yako wa South Africa, miongoni mwa vitu ambavyo kidogo viliwashtua watu mbali na kufanya operation ni kupotea kwa sauti yako. Ulikuwa kidogo hata sauti tukisikia Ommy unaongea unakuta sauti haitoki kabisa. Nataka uniambie sauti ilirudi vipi? Imerudi kwanza baada ya kwenda Ujerumani au ilikuwaje? Na siku ya kwanza unaona kabisa okay, right now Ommy, sauti hii nimeipata, ile sauti yako ambayo ni siku zote ambayo umeizoea. Hali ilikuwaje kwa upande wako?
Sauti ilirudi wakati nimerudi kutoka South Africa. Nilipokuja hapa Tanzania, kuna time nilikuwa nyumbani hapa. Sauti ilirudi kipindi kile, na ilikuwa tu ni kuomba Mungu. Najua nilikuwa madaktari wamesema itarudi taratibu, we are not sure lini, na inaweza isirudi vile vile, walikuwa wameniambia. Kwa nikawa naomba Mungu, nikaomba dua. Bibi yangu mwenyewe ananifundisha, ananiambia soma dua hii nini itakusaidia. Kweli ikanisaidia, sauti ikarudi. Kwa hiyo hicho ndio tunachoweza kusema kwamba imani pia uponya. Kwa hiyo lazima tuwe na imani kwamba Mungu ndo anaitupa hii mitihani na yeye ndo anaituondolea hii mitihani. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo imani kwanza. Yeah.
For the first time unajisikia sasa kama Ommy yule ambaye umejizoea. Ilikuwa katika moment gani? Nataka kujua feeling yako ilikuwaje.
Naweza kusema nilikuwa na feeling tofauti kidogo. Yaani haielezeki, furaha, huzuni, nini, very emotional. Lakini nikashukuru tu Mungu. Ilikuwa very emotional, nikawa nafikiria, nasema da, Mwenyezi Mungu wewe ndo kila kitu. Na nikawa ile confidence sometimes naona kama labda nikiamka nitakuta imepotea tena, labda ilirudi tu just for mistake. Lakini kadri siku zilivyoenda naona imeimprove, imeimprove, imeimprove mpaka hivyo, mpaka leo. Yes.
Siku ya jana umetoa zawadi kwa mashabiki wako, wimbo wa Ni Wewe. And of course kwanza nikupe hongera, wimbo moja mzuri sana, wimbo ambao kidogo umeshika hisia za watu. Mimi naweza kusema nimeusikiliza jana usiku, umetoka zaidi ya mara 10. Unajua narudia nasikiliza, narudia nasikiliza. Na nikawa napita mpaka kwenye YouTube channel yako nakuta ndani ya lisali moja kama soma masaa mawili zaidi ya comment 1000. Alafu na watu wengi inaonekana wamelizwa, kila mtu anasema anaongea kwa upande wake. Mimi hivyo imenigusa, nimelia, Ommy hivyo najua zile. Uliuandika wimbo huu muda gani na ulirekodi muda gani?
Kipindi nilivyorudi ile mara kwanza kabla sijazidiwa tena. Siku, yani ile wiki sauti ilivyorudi nikasema hapana.
Au kama muda huu niende studio sasa.
Yani, yeah, actually nikamwita Yogo nyumbani na nilisema nimepata opportunity hata nimshukuru Mungu wangu kwa kutumia hichi kipaji alichonipa. Lakini mitihani ikaendelea. Kwa hiyo video ni shoot baada kutoka Ujerumani. Lakini na uzuri siku wakati na rekodi studio tulifunga setup nyumbani kwangu. Na Christian Bella alikuwa amekuja kunitembelea nyumbani kuja kuni. Sasa nikaa nimemsikizisha idea na nini, naye akachangia mawazo yake. Sasa wakati anachangia asema em, jaribu kufanya hivi, nikasema Bella, sauti yenyewe ya kudunduliza hii. Ndio kwanza imerudi hapa. Kwa hiyo naomba ufanye wewe hivi vitu. Kwa hiyo Bella ndo akafanya hizo. Kwa zile vocal ulisikia pale ni kama Bella, lakini naye alisema acha ni support wewe, umetoka mbali. Yes.
Bella amesikia kwenye wimbo lakini kwenye video sijamuona. Kipi kilitokea mpaka Bella akashindwa kushoot video?
Sana sana nyimbo kwanza inamhusu Ommy zaidi. Maana haikukaa kama just a normal song ya kusema kwamba lazima Bella awepo na nini. Support yake tu alionyesha tayari kwa inatosha. Na haikuwa kitu kibaya pia. Yani uzuri tu yote alikuwa anayajua plans za video nataka kushoot na nini. Kwa hiyo hatukuiplan sana kama ni collab sana, lakini pia vile vile wakati unajua nimeshoot pia niko Kenya na ilikuwa kitu cha haraka haraka. Director tumeongea naye kama tu siku mbili, then tuka come up na idea tukashoot. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho tungeanza tena kupanga Bella na nini, ilikuwa time bado pia ni ndogo ya, lakini pia nikasema Bella of course kila mtu anajua hiyo sauti yake, na tufanye kificho usema labda Bella yupo, ndio maana hata sasa hivi naongelea idea ilikuwa vipi, na you know Bella is my brother, na nafurahia kwamba pengine ukiacha nani kama mama Ambayo ilikuwa ni nyimbo kubwa na imedumu na itadumu na itaendelea kudumu. Pengine na hii inaweza ikawa the same.
So sasa hivi una uwezo wa kuingia studio kufanya kazi zako kama kawaida kama ilivyokuwa mwanzo?
Yeah, uwezo upo, lakini najipa time kidogo. Sitaki kurush sana kwa sababu pia na kazi nyingi ambazo nilizifanya before sijaumwa na zenyewe zinahitaji nafasi ya kutoka. Kwa hiyo I still have a lot of songs ambayo I can drop any time. So sihitaji kujirush, nataka niwe ile proper kabisa, niko I mean, niko fit kabisa, then nitaanza mambo ya studio na nini.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.